Sijastahili na matokeo. Matokeo yameleta umimi au yameleta ujamaa, au naweza ningasema labda kuna kitu ameamua kukitengeneza, lakini matokeo watu wameona, wao wamejaji na nje watu nao wamejaji. Sio wao tu wanajaji, hata nje watu wanajaji, matokeo wameyaona. Na hii sio mara ya kwanza kuniletea mimi pijo kama hizi. Sasa sielewi, labda kuna kitu nimewakosea au labda kuna kitu nishai kuwafanya au nishai kuwatukana au nishai kuwaletea fujo yoyote. Hapana, mimi nishaletewa figisu hizi kama mara tatu au mara pili naweza ningasema. Kwa hiyo sielewi, yani naishi wapozi, naishi hadi maneno ya kuongea, nimeamua bado nibaki kushangaa. Sielewi yani kwangu mimi wanataka nini. Ila ninachotaka kuambia mechi za ndani sasa hivi nitakuwa sichezi. Yaani kuanzia leo mechi za ndani mimi sichezi. Bora niendelee kucheza mechi zangu ninazozijua mimi, nisafiri nikacheze Ulaya.
Kwa nini Kibazange unaamini kama wewe umestahili kuwa mshindi kwenye pambano lililopita?
Kazi imeonekana, mimi nimefanya kazi, sio mimi. Yaani hata sasa hivi ukimchukua mtoto mdogo ambaye hajui hata kujaji, yani ukimwambia pale nani kashinda atakwambia mshindi Kibazange.
Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimetokea, unafikiri kwamba labda kuna namna ngumi zinashuka kutokana na hizi kadhia ambazo mnakutana nazo?
Kuna kitu labda anataka kukitengeneza kwangu mimi, sijui sasa, labda sijui anataka kunipoteza katika game, sijui anataka kufanya nini yani kwangu mimi. Yani mpaka muda huu sielewi yani anachokitaka kwangu mimi ni nini yani.
Kwa hiyo binafsi una ndoto kufanikiwa kupitia ngumi, unaamini bado inawezekana kufanikiwa kupitia ngumi?
Kwangu mimi inawezekana kwa sababu hizi ngumi mimi sijazipitia shortcut. Mimi nimeanza ngumi nina kilo 25 mpaka sasa hivi nina kilo 52 hadi 51. Mimi sijaanza ngumi leo wala jana. Mimi mechi yangu ya kwanza napigana 2008. Napigana mechi yangu ya kwanza napanda ulingoni. Watoto wote unaona mimi napigana nao ni marudio ujue. Mimi nishapiga wote. Mimi nishapiga mpaka akina Lole sasa hivi wamepanda panda kilo, mimi nishapiga wote. Ni hapa unapoona hapa ni marudio, upido mwenyewe mimi nishapiga.
James, tuambie, wakati pambano linakaribia raundi za mwishoni ulionekana kubadilika tofauti na ulivyoanza, maelekezo ya masekandi au ulivyomsoma mpinzani?
Kwa hiyo wewe naam. Mimi huwa nacheza kutokana na mpinzani ninavyomsoma. Mimi huwa nabadilika, yani nabadilika na mpinzani jinsi anavyokuja. Na ndio maana nabadilika. Na mimi ngumi yani ngumi mimi naijua kuliko wanavyofikiria wao. Mimi ngumi sijazipitia shortcut, naambia yani sijazipitia denge kama wao.
Raundi ya mwisho ilikuwaje? Maana yake ilikuwa ni tata sana.
Ya raundi ya mwisho kama mnavyoona, kwa sababu mimi nipo ndani ya mchezo, wanaona ni wa nje, mimi nipo ndani ya mchezo, mimi nikaa nafanya kazi yangu. Lakini waliokuwepo nje ndio wameona, majaji wameamua kutoa wao suluhu. Yaani mpaka nimeishiwa poza, ndio maana naambieni mablaza zangu sina cha kuongea, nisiongee maneno mengi, naweza nikatoa kauli mbaya akazidi kunimind.
Tumalizie, unahitaji rematch ama unahitaji mwingine?
Mimi waniletee mwingine, sitaki tena limechi mambo ya kurudiana rudiana. Na wabongo naweza nikasema ninaweza ikawa mwisho kucheza nao wabongo. Mimi wakitaka niletee watu wa nje, kama hataki mimi nitasafiri, nitaenda kupigana Ulaya. Nishasafiri sana na nitazidi kusafiri, yani lengo lao wao wanishushe, ila mimi hawezi kunishusha.
Pengine unawaambia nini?
Dogi tulicheza na Pido awali, pengine ulivyocheza naye leo umeona kiwango chake kina utofauti gani na awali na hivi sasa?
Sasa hivi ndo kazidi kuwa mbovu. Yaani sasa hivi ndo kazidi kuwa mbovu, ndo maana nimempiga kama ngoma, nikaa nampiga ninavyotaka mimi, namchambua. Mechi ya kwanza tulikuwa tumepigana mwanzo mwisho, ila mechi nilikuwa namfanya ninavyotaka mimi. Nikitaka kwenda hivi anaenda, nikitaka kwenda hivi anaenda. Na mimi nikawa nacheza na mchezo jinsi ulivyo.
Pengine unawaambia nini wasimamiaji wa ngumi hapa nchini kuondokana na kadhia kama hii?
Wajaribu kuwa wastaarabu, kwa sababu kuna watu wastaarabu kama sisi wanatufosi tuwe wakorofi au wanatufosi tuje kuambia maneno mabovu kama kaka zetu tunawaona kina Dulla Mbabe, Marehemu Mashali. Sometimes tulikuwa tunamlaumu Marehemu Mashali, alikuwa hadi anawapiga ujue hao. Tumemlaumu sana Dulla Mbabe hapa juzi kati, katoa sana kauli chafu kwa dada yetu Pendo Njau kwamba hamtaki. Sisi tunaona tukikaa nje hivi tunaona kwamba labda anakosea, ila sasa kwa vitendo anavyotufanyia sisi tunaona ni sawa, kaka zetu wanafanya sawa kwa sababu yao wenyewe vitendo vyao wanavyofanya. Dulla Mbabe hivyo mkataa yule, tunaweza tukasema ni sawa. Marehemu Mashali alikuwa anawapiga, tunaweza tukasema ni sawa kwa sababu ya wao wanaleta umimi. Mimi nakaa Tandale na ubondia anakaa Tandale. Sisi kwetu mabibu hamna jaji hamna refa. Marefa majaji wanakaa huko Keko, wanakaa Mwananyamala, wanakaa Tandale huko kina Pido. Kwa hiyo waangalie bwana, sije wakatufanya sisi tukaongea lugha chafu wakatuona sisi masela.
Asante bana James.